Kiss of Sin.
Mjumbe, habari za leo?
Nzuri, habari yako?
Ni nzuri, za kazi.
Salama kabisa, mnaendeleaje huko?
Mungu ni mwaminifu.
Karibu.
Samahani, nimekuja kutekeleza wito. Nilikuta kuna barua nyumbani, nilikuwa sipo.
Ndio.
Kakuta kuna barua kwamba nahitajika.
Mradi ushatekeleza wajibu ni vizuri zaidi, kwa sababu mwanao alikuja hapa juzi, mtoto wako huyu huyu Cheusi
Ni sawa. Mwanangu nani? Sho,
amekuja na malalamiko,
ananilalamika kuhusu mimi.
analalamika kuhusu wewe kwamba wewe una upendeleo, hujampa urithi wake. Anakuwa anadai urithi, yaani kiujumla yeye anadai urithi.
Sho,
Urithi, una nyumba nyingi, lakini anashangaa wewe hujampa hata nyumba moja.
jamani mwenyekiti, huyu Cheusi ndiko alikofikia huko.
Ndio.
Mali nihangaike kuzitafuta mimi kwa shida na raha, kulala kwa tabu, nahangaika. Baba yao alinikimbia tu wenyewe tukiwa tudogo sana. Kwa hiyo nimewasomesha tena, yeye na kaka yake walikimbia wakawa machokolaa. Yeye alikuwa darasa la kwanza, kaka yake la pili, hawakusoma.
Ndio,
Kwa hiyo nimehangaika kuwahangaikia, wamenikimbia, nikabaki na yule wa kike. Leo imeshakuwa nimemnyima ulisi.
watoto wa kiume ndivyo walivyo, yaani watu wa kiume wakishafikia masuala ya kutafuta mibangi yao, basi inakuwa hivyo.
Mwenyekiti, mimi napenda kusema ukweli wangu kutoka moyoni.
Sawa,
Sitaki kutumia nidhamu ya woga. Siwezi kushika nyumba moja nikampa yeye endapo yeye ananikosea sana na kaka yake, yani wameisha nikosea sana. Kwanza narudisha picha nyuma, yeye na kaka yake kilichowafanya waondoke mbio ni baada ya kudiriki kutumwa na mjomba wao kunitegea sumu kwenye chakula. Mwenyekiti,
ndio.
narudi nyuma nilivyosema, mimi sina nidhamu ya woga, namtegemea Mungu. Yaani sintoweza kufanya kosa la kushika nyumba kumpa Cheusi kutokana na tabia zake walivyofanya, walivyokuwa wanafanya huko mitaani, mpaka wameshaua watu kwa wizi, ujambazi. Leo mimi mapenzi gani? Yaani woga eti naogopa asiniue, na hawezi hata kuniua. Sina uwezo huo wa kumpa nyumba. Akirudi mfikishie tu salamu.
Kiss of Sin.
Yani sasa hivi naona hadi raha. Nyumba imepoa. Yaani hili swala la kuwafukuza kina Loveness na Kimodo nimefanya jambo la msingi sana. Yaani wale watoto wale sijui utukutu wameutoa wapi. Mme wangu, mme wangu. Huyu naye sijui kalala
Wife vipi?
muda wote.
Nimekusikia huko ndani wife, siko sawa. Kichwa chenyewe nasikia kinauma sana. Unajua nimechoka na safari, yaani uchovu, yaani safari imenichosha.
Haya, pole.
Vipi lakini?
Fresh.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Naona toka asubuhi nilipofika hapa naona kimya, Loveness kimya, Kimodo kimya. Wametoka wameenda wapi?
Yaani kitendo chonifanyia wadogo zangu,
Umefanya nini tena?
nimewapa hela asubuhi, nendeni mkatafute mazingira ya mboga, tuje hapa tupike tule. Mmoja karudi saa 1 jioni, mwingine ndo kabisa hata sielewa alienda wapi mpaka leo.
Ni sawa. Sasa wapo wapi? Maana naona kumepoa.
Yaani nilichoamua nimwambia Loveness amfuate mwenzie, amfuate Kimodo.
Wapi?
Siwataki kuwaona, sijui mwenyewe atajua alienda wapi, akamtafuta.
Wife. Wife, ukae ujue ndani sisi tuna matatizo. Yaani the way wewe mwenyewe unafahamu babangu yuko kwenye hali gani. Unakumbuka yule kaka yenu alipokuja hapa alizungumza nini juu ya swala langu? Si alisema kwamba mimi ndo sababu ya wewe kuwafokea wadogo zako, sijui kutaka kuwafukuza, na hili zoezi ambalo limekamilika kuwafukuza mimi, kani mimi atanifikiriaje? Au nawe unataka na mimi umndani nihame sasa? Kwa hiyo style.
Kuhusu kaka, achana nao. Kwani mimi ndo niliyatafuta? Wao wenyewe ndo wameyasababisha. Wao wenyewe ndo wamesababisha. Kwani mimi nimewafukuza? Chanzo chote wameondoka na hela 10,000 kwa usawa huu, mtu aondoke na 10,000 kwa usawa huu, mume wangu.
Mimi ndo nahangaika hapa.
Sawa, tuachane na wewe na mambo ya kifamilia, yani mtafanya mtajua namna gani ya kujadili. Bwana, nimekuja hapa na kitu hichi kimoja. Nilienda kule kumwangalia baba hospitali. Baba bana hali yake bado sio nzuri. Na kila ndugu nikijaribu kumpigia simu kama vile vile tu hamna mabadiliko ya aina yoyote. Lakini mimi kuna dada yangu sasa ambaye yupo sasa hivi, ambaye wewe ni wifi yako. Mungu akijali utakuja kumuona. Naweza nikaja nikamleta hapa. At least hata awe anakusaidia saidia kazi. Nyumba ni kubwa hii mke wangu, utakajua mwenyewe, na kama hivi unavyoona mimi sipendi wewe upate shida.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila hilo swala la baba mwenyewe linaniumiza kichwa. Linaniumiza kichwa kabisa.
Kwa sasa hivi mimi wife ni sufuri, nimepambana na kile kiasi ulichonipa kidogo nimeongezea ongezea, nimepata kama 800,000. Kidogo nimeenda kupunguza kule. Afya ya mzee bado sio mzuri sana, lakini kidogo inafanya nini? Inanipa mimi matumaini. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikakueleza mke wangu, usikae na mawazo. Kwanza hili jambo pia la Loveness na huyu Kimodo kutoka ndani, kwa upande wangu mimi yani naona afadhali, kwa sababu ya wewe mke wangu utafanya nini? Utapumua. Roho juu juu hivi juu juu kama masikio ya mbwa rafiki yangu wa Kichina.
Yaani wale watoto kama wamevuta bangi.
Kiss of Sin.
Mziwanda. Wewe amka, nataka kuongea na wewe.
Ah, sister. Sawa basi tuongee.
Mimi bwana nimekaa nimeona yani wewe kuniambia jambo lako linakusumbua ni ngumu. Na mimi yani niko hapa kwa sababu ya kukusaidia wewe. Hivi kwa nini mimi naongea na wewe, yani unijibu wala nini? Unaniangalia tu kwa nini?
Dada, nishakwambia hichi kitu kizito sana kukwambia. Najua naumia sawa, lakini ngumu sana kukwambia. Kwa utanisamehe kwa hivyo. Dada, siwezi kukwambia hichi kitu kinachonitesa. Yaani sio kiurahisi tu natoka hapa mnaweka kukwambia dada kuna moja kuna mbili kinachonitesa. Hapana, siwezi.
Hivi wewe, mimi ningekuwa mtoto wa kiume ungeshindwa kuniambia kweli?
Dada, nafikiri mimi kunipiga. Dada, mimi sio kama sipendi kukwambia, najua itakuumiza kiasi gani. Basi sawa, acha nikwambie, si unataka nikwambie. Wacha nikwambie dada, mimi kinachoniumiza, kinachotesa mpaka leo. Kwa maana mke wangu ameondoka, sio kwa ndoa kupenda. Dada, mimi usifanye kazi chini.
He! Mungu wangu, unamaanisha nini kusema hivyo?
Kiss of Sin.
Rama Filamu.
Ukimuona ni mdogo,
akili nyingi kichwani bana.
Kifupi ni mahiri huyu Kitezo, kifupi ni jembe mwana Kitezo.
Naomba hela. Ah, hapa sasa leo ndio utajua kwamba una hela yangu au hauna. Ninaomba hela yangu.
Mimi hela yako mimi sina na
Nakwambia hapa leo unanipa hela yangu.
Sina hela, na pia nikwambie iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha barabarani kunipoteza.
Nindao manyano mpa hela gange to ikumpa.
Wewe usiniongeshe mimi kilugha.
Nimekwambia nipe hela yangu.
Nishakwambia mimi sina hela na pia mimi sijawahi kuchukua hela yako.
Kwa hiyo ulipochukua hela yangu ukasema unanitumia inbox hiyo dawa. Iko wapi hiyo dawa?
Mimi sijawahi kuchukua hela yako kaka.
Unanipa hela yangu mimi?
Hela sikupi.
Nimekwambia nipe hela yangu.
Sikupi.
Unanijua mimi?
Ndio nakujua. Tena sikia nikwambie. Kama wewe mjini ulikuja siku mjini umekuja leo, sasa sikia mimi wa kitambo hapa da. Hela sikupi, ndio nakubali hela nimechukua, lakini hela sikupi.
Hivi unamjua Mwaya wewe?
Ndio.
Unamjua Mwaya?
Eh, nakujua. Hey.
Sikia, nakwambia hivi, ukileta hela yangu utakuja uchukue pochi yako. Cheza na Mwaya wewe.
Hey, sikia nikwambie, hiyo pochi utairudisha mwenyewe.
Nakwambia hivi.
Kuchukua pochi yangu.
Hii pochi unaiona hii? Mpaka ulete hela yangu, utakuja kuchukua pochi yako.
Hela sileti, lakini pochi lazima utarudisha.
Wewe si mjanja.
Mwenyewe nakwambia.
Rudi shule ukasome vizuri ujanja wako.
Wewe ndo rudi shule, wewe vipi bwana?
Kiss of Sin.
Muta, Aisha, Hivi mnasikia maneno ya mdogo wenu huyu?
Mama, haya malezi ya mtoto wako toka mwanzo nilikuwa nakwambia. Yaani mimi kwa ushauri wangu tu mama, hiyo ada mnayopeleka huko shule, bora tu mfungulie mtaji auze mahindi barabarani.
Shangazi, mimi nawaambiaga kila siku, angalia mitoto yenu ya mjini, watoto mnawalea kimayai. Nakwambiaga kila siku, angalia litoto linavyokujibu. Si vitoto kama hivi tunafanya, tunavifinya kama hivi. Litoto unalifinya linakuwa na adabu. Ingekuwa kule nyumbani sasa hivi mabanzi mabanzi, nalipiga mpaka linakoma.
Shangingi, unasemaje? Au niamshe?
Mnamuona mdogo wenu anachokiongea, lakini
Bibi mkubwa, muone huyu mwanangu sana.
Natamani nifike pale